Asante. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Haleluya. Ni wakati nzuri ambaye Mungu ametupatia nafasi nyingine. Wageni wote karibu kwa jina la Yesu. Wale ambaye wasionifahamu, naitwa John Korir. Mimi natoka sehemu ya mbali, sehemu ya Rift Valley, kaunti ya Baringo, na sasa niko Kilifi, ninahubiri Injili ya Yesu Kristo. Nafurahi kuwaona nyinyi nyote. Furahi pia kuona wageni, watumishi wa Mungu wako hapa. Bwana wabariki sana wote ambaye mmefanya kazi ya Mungu, mmekuja kwa ibada ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana wainue sana. Ni wakati ambaye tunaenda kusikia neno la Mungu, na nataka uchukue nafasi yako usikie neno la Mungu. Usikie Mungu anasema nini. Usikie Roho wa Mungu anataka nini katika maisha yako. Ni kitu gani Mungu anahitaji siku ya leo uyasikie, ama ni mafundisho gani Mungu anakuletea kupitia kwa Roho Mtakatifu wake Mungu. Haleluya. Kwa sababu wakati Mungu ametujalia tena akatupa siku nyingine, Jumapili nyingine, kwa sababu tulikuwa hapa katika ibada nyingine ambayo imepita, ambaye hatutauona tena. Hii ni siku mpya ambaye Mungu ameiumba tena na akatujalia sisi tukawe katika ibada yake. Mtu ampe sadaka nzuri Yesu. Ni kwa sababu ya nafasi ambaye Mungu ametupa tena katika siku ya leo, ambaye siku ambaye tunaabudu Mungu na kumuinua na kumpatia sifa zote ambaye yeye anastahili kusifiwa. Sasa Mungu ametupatia nafasi hiyo mara nyingine tena. Haleluya. Sasa Mungu amekupatia hiyo nafasi uje katika ibada, uje kwa kanisa. Ni Mungu amekupatia nafasi nyingine tena. Na uombe Mungu iwapo kutakuwa na ibada nyingine kesho na kuendelea mbele, uombe Mungu ili wewe uwe katika hiyo ibada na utamani kukua kwa ibada ya Mungu ambaye zinakuja. Kwa sababu amekujalia wewe umekuwa leo. Sasa zile ibada zingine unaambia Mungu, nisaidie kama kutakuwa na ibada zingine, Mungu nisaidie nihudhurie katika ibada yako. Hiyo inakuwa ni maombi yako kwa Mungu, kuwa katika nyumba ya Mungu, mahali Mungu anainuliwa, mahali Mungu anaabudiwa. Unaambia Mungu, iwapo kutakuwa na ibada zako zingine, Bwana nijalie niwepo katika hiyo ibada zingine. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu wa Mungu anafurahi kukua kwa ibada za Mungu. Mtu ambaye amebadilishwa anasikia utamu ya kuwa katika ibada ya Mungu. Katika mikutano ya Mungu, wale waliobadilishwa wakaingia katika upya ya uzima wanatamani kukaa katika ibada za Mungu. Anatamani kukaa katika mkutano ya Mungu ambaye Mungu anatajwa. Huyo mtu anasikia anafurahi sana, kwa sababu huyo mtu alibadilishwa kutoka mambo ya zamani akaletwa katika upya nyingine ya uzima, akaletwa kwa nyumba ya Mungu, Akaacha kuabudu miungu na masanamu na dhambi ambayo alikuwa anafanya. Baada ya mtu kubadilishwa, mtu akiamini Yesu anabadilishwa, anaishi katika upya nyingine ya uzima, anakuwa na maisha nyingine ya kuishi tofauti na yale, kwa sababu Yesu amemwokoa, akakuwa mwana wa Mungu na akapata jina nyingine tofauti, akaitwa mtoto wa Mungu katika urithi wa Baba ya Mungu, Baba Mungu. Wakati tulipokuwa tunaishi katika dhambi, tuliishi katika dhambi ya mambo za ulimwengu, hatukukuwa na uhusiano na Mungu. Lakini Yesu alipokuja katika maisha yako, ukamwamini Yesu na kukiri ya kwamba yeye ndiyo Mwokozi wa maisha yako, ukapata upya, ukapata mambo nyingine mapya ya kukaa katika nyumba ya Mungu, ukapata tabia nyingine mpya, ukapata mawazo ingine mpya, hata kutembea kwako sio kama ya siku ile, ni mpya, hata kuongea yako inakuwa mpya, hata mwenendo wako wote ni mpya, hata wewe unaposema, wewe unasema tofauti na wakati ule, sababu umebadilishwa. Sababu Yesu ameingia katikati, akakutoa kwenye dhambi na kukupatia maisha nyingine. Unapewa maisha nyingine na mawazo nyingine tofauti. Mtu anapoingia katika maisha ya Yesu anabadilishwa, mambo yake yote inabadilika. Hata mavazi ile alikuwa na vazi siku ile inabadilika mpaka mavazi. Hata ile maneno alikuwa anatamka siku ile atamki tena, anatamka maneno nyingine ambayo inalingana na nyumba ya Mungu, ambayo inakaa kama vile Mungu anataka. Hata haleluya, amen. Kwa hivyo lazima ubadilishwe. Mtu lazima uwe umebadilika wakati, kwa sababu ikiwa umeamini Yesu lazima ile maisha na vile ulikuwa unakaa siku ile lazima ibadilike. Sasa ukaongea yale Mungu anataka, ukaongea maneno ya nyumba ya Mungu. Haleluya, amen. Wakati Mungu ameingia ndani ya mtu, mtu huyo anabadilika. Unabadilishwa kwa damu ya Yesu, unakuwa kiungo kingine mpya. Yaani unakuwa mtu mwingine, sio ile. Ingawa jina itabaki kuwa Patrick, itabaki kuwa Wamboi, itabaki kuwa Lucia, itabaki kuwa nani, lakini upya ya ile maneno, ile uzima inaanza kubadilika, unakuwa mtu mwingine tofauti. Unakuwa mtu totally, unakuwa mtu mwingine ambaye ni tofauti. Haleluya. Na hiyo ndio mtu wa Mungu, na hiyo inalazimu tubadilike. Inalazimu ile utu wa kale, yani ile maneno ulikuwa unafanya zamani, ile dhambi ama mwenendo ya kale lazima yaishe, na tukawa upya. Tukawa watu wengine wanaongea si kama siku ile, tunaongea mambo ingine tofauti. Ile uwezo tulikuwa nayo imeisha. Ile matukano ulikuwa unatukana yameisha. Ulevi imeisha. Tumbako imeisha. Yaani unabadilika, unakuja kwa maisha ya Yesu Kristo. Unapata maisha nyingine mapya. Si wewe tena unayeishi ndani yako, bali ni Kristo anaishi ndani yako. Yaani unakuwa mtu mwingine. Na hiyo ndio uzima wa milele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo lazima ubadilike. Lazima ubadilike. You have to turn.
Back 190 degrees back to Jesus. Unaacha yale, unapinduka 190 degrees na kubadilisha everything. Hallelujah. Kwa hivyo upya ya uzima, hiyo upya unapewa na Mungu maisha nyingine. Amen. Unaishi maisha nyingine tofauti. Ingawa unajulikana wewe ni fulani, wewe ni anko ya mtu fulani, wewe ni mama wa mtu fulani, wewe ni baba wa mtu fulani, wewe ni mtoto wa mtu fulani, lakini unaishi maisha nyingine mapya ndani ya Yesu Kristo. Kuna maisha nyingine iko ndani yako. Hata matamshi yako, hata kuongea kwako inabadilika, unakuwa mtu mwingine tofauti. Maanake umeingia upya ya uzima. Yaani wewe si mtu wa kale. Amebadilika akakuwa mtu mwingine. Haleluya. Na watu watajua tu wakati utakapoongea, watajua hii mtu amebadilika. Huyu mama amebadilika kulingana na maneno yake, huyu ni mtu mwingine tofauti, sio yule. Walikuzoea wewe ni mtu uko hodari kwa kutukana, uko hodari kwa kusema, lakini anaona unaanza kubariki. Anaona mambo yako inaanza kuwa nyingine tofauti. Walikuzoea kwa mambo mabaya, lakini anaona ya kwamba sasa unafanya mambo mazuri. Alikuzoea kwa matusi, lakini sasa badala ya matusi unabariki. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Unabariki. Anaona huyu mtu si yule tuliyemjua. Sasa watajua ya kwamba huyu mtu Yesu ameingia ndani ya huyu mtu. Sasa sio yule mtu tunayemjua, ni mtu mwingine ambaye anaishi ndani yake. Na hiyo ndio upya wa uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba kama vile Kristo aliivia dhambi kwa ajili yetu na akafufuka katika upya ya uzima, na sisi pia vile vile kwa kifo cha Yesu tunaingia katika upya nyingine ya kuishi. Si mwili naishi, lakini ni Kristo anaishi. Kwa hivyo katika kutembea kwetu lazima tuangalie ile mtu anaishi ndani yako ni nani? Yule anayeongea ndani yako ni mtu gani? Mwenendo unayoenda ni mwenendo gani? Bado unaishi ukiwa yule yule ama una upya ya uzima nyingine katika Kristo Yesu? Jina lako lilibadilika, ukaitwa mtoto wa Mungu na ukapewa mamlaka ya kuitwa mtoto wa Mungu katika urithi wa ufalme wa Mungu na uzima wa milele. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa 4, Roho Mtakatifu akiongelesha kanisa ili kanisa litoke katika utu wa kale na kukaa katika upya kupitia kwa mauti wa Yesu Kristo, ilitufanya sisi tuache ile kuishi ya zamani, kukaa kwa hali yetu ya zamani na tukue mtu mwingine. Kama tulikuwa tunatukana, ama kama ulikuwa unatukana utukani tena. Kama ulikuwa mlevi, wewe si mlevi tena. Kama ulikuwa mwizi, wewe si mwizi tena. Kama ulikuwa mchawi, unaacha uchawi, unaishi tena upya ya uzima, unaacha uchawi, unapata uzima wa milele. Kwa sababu wachawi wanaokoka pia. Yesu akiingia ndani yao wanapata uzima wa milele wakitubu dhambi zao. Hata waganga wanaokoka, hata madaktari wanaokoka, wanapata upya uzima, wanapata, anakuwa mtu mwingine ndani ya Yesu.
Warumi 6:4. Unabadilika.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Tuenende katika upya ya uzima.
Amen.
Kwa sababu Kristo alipokufa akafufuka.
Amen.
Na akafufuka katika utukufu wa Mungu.
Amen.
Ambaye ni Mungu aliyemfufua. Basi na sisi na tukawe na tutembee katika upya ya uzima. Na sisi pia tuenende katika upya ya uzima katika utukufu ya Mungu. Kwa sababu ni Mungu ndiye alimfufua Yesu kutoka kaburini. Sikia hii kwanza. Hii ni mafundisho nzuri ndani ya mtu akisikia kwamba ni Mungu alimfufua Yesu kutoka kaburini wakati Yesu alipokuwa kwa nguvu nyingi sana. Wayahudi mpaka wakaweka mawe ili Yesu asifufuke. Mawe kubwa sana. Inua mikono yako, haleluya. Waliweka mawe ndio Yesu asifufuke kwa sababu walisikia kwamba akisema atafufuka siku ya tatu. Akaenda akaweka jiwe kwa sababu hawakumtambua ni nani. Siku ya tatu ilipofika, ile mawe ilitolewa na nguvu za Mungu, hata walishangaa. Ilienda kama karatasi. Sasa wewe unaenda kuweka mawe Yesu ati asitoke, na yeye mwenyewe hupitia ndani ya mawe kwa ukuta, anapita hapo bila milango na anaenda. Sasa unamfungia kwa sababu humjui. Aliyeumba dunia, aliyeumba hiyo mawe, unamwekea hiyo mawe, na yeye ndiye alitengeneza hiyo mawe ati asitoke. Ujinga ya mwanadamu na elimu kidogo ya mwanadamu, kwa sababu hakumjua ni nani. Haleluya. Yesu akafufuka siku ya tatu. Na niliwafundisha hapa, Yesu alipoenda kaburini, hakwenda kaburi kama vile tunaenda ama kama vile wengine wametangulia kwenda. Yeye alienda kaburini akahubiri Injili. Alikuwa anaenda kufanya kazi. Kwa hivyo alishuka akakuja akasaliwa kama mtoto wengine, ndio aweze kufikia watu walio hai. Sasa ilifika amemaliza na watu walio hai, sasa ajifanye lazima afe ndio afikie wale ambaye walikuwa katika wafu. Sasa akalala kaburini, akaanza Injili, akarudi mpaka Eden, shamba la Eden, yani mwanzo, Genesis, akahubiri Injili mpaka akafika. Hiyo Injili ilikuwa ni ya siku mbili. Siku ya tatu asubuhi, Jumapili, akafufuka akatoka kuhubiri Injili. Si alitoka kwa sababu alikuwa amenyanyazwa. Alitoka ndani ya wafu kwa sababu alienda kuhubiri Injili. Si kwamba alikuwa anateseka, hapana. Hapana bwana. Sasa mwenye nchi, muumbaji, alienda akahubiria waliokufa. Hata maandiko mahali pengine nasema ilibidi wengine makaburi ingine ilifunguka, wakajionyesha, kwa sababu mkombozi alipofika pale, wale walioshangilia ilibidi makaburi ilipasuka, mwamba zikapasuka makaburi na watu wakajionyesha, maana mkombozi alifika huko. Amen. Yesu akafufuka siku ya tatu, na leo hii tukiwa kwa ibada hii, yeye yuko hapa. Na leo hii yeye ndiye analeta neno la Mungu. Anaketi katika kiti cha enzi cha kiume cha Mungu saa hii, na tunamngoja arudi tena. Haleluya. Yesu hayuko kaburini tena. Sasa kwa kufufuka kwake tukapata upya ya uzima.
Wakati wewe sasa unataka kutembea katika upya, wewe si yule, wewe ni mtu mwingine, kwa sababu umekombolewa na Kristo Yesu. Ulikuwa unasema vibaya, sasa unasema vizuri. Ulikuwa unatembea vibaya, sasa unatembea vizuri. Ni kwa sababu tuna upya ya uzima. Amen. Mstari wa 5.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Rudia tena mstari wa 5.
Kwa maana kama mlivyounganika
Kwa maana kama vile tulivyounganika. Endelea.
naye katika mfano wa mauti yake,
Kwa mfano ile ya mauti yake.
amen,
Yaani kwa ile njia ya ubatizo, ndio maandiko anasema. Yes, endelea.
amen, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Na kufufuka kwake Yesu.
Amen.
Soma mstari wa 6.
Mkijua neno hili
Mkijua neno hili,
ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa.
ya kuwa utu wetu wa kale, utu ni vile ulikuwa unaishi.
Amen.
Utu vile ulikuwa unaishi zamani, mtu wa zamani, mtu ambaye ilikuwa anatembea wakati ule, yule jamaa alikuwa mlevi, yule kuongea vibaya, mwizi. Mkijua ya hiyo imeisha. Kamilisha maandiko.
Utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye
Utu wetu wa kale ilisulubishwa pamoja na Yesu, ile dhambi ubadilike, tusitumikie dhambi tena, kwamba hatutatumika tena, hatutakuwa watumwa wa dhambi tena, lakini tunaishi na Yesu katika upya ya uzima.
ili mwili wa dhambi ubadilike, tusimtumikie dhambi tena.
Unakuwa mtu mwingine tofauti.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Endelea.
Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Sasa yeye aliyekufa akahesabiwa haki. Sasa wewe, kwa sababu Yesu amehesabiwa haki, sasa kwa njia ya kuamini na kwa njia ya wewe kubatizwa katika mauti yake, sasa unahesabiwa haki tena, kwamba wewe hauna dhambi. Unatembea ukiwa mtu mwingine tofauti. Yaani wewe ni mtu mwingine tofauti. Hata kuongea kwako ni tofauti. Hata majirani watajua huyu mtu ni tofauti. Hata vile utatembea watajua huyu, hii mwendo vile anakanyanga ni tofauti hii. Watasema huyu ni mtu wa Mungu. Huyu mama ameokoka, huyu mama vile anaongea ameokoka huyu, kwa sababu ile utukufu ya Mungu iko ndani yako. So mtu atakujua, atajua huyu si wa hapa. Hata ukiingia kwa baa watajua huyu si wa hapa, wanagundua huyu vile ako, huyu si wa hapa. Hata ukitembea kwa mahali kuna watu watakujua, kwa sababu ile utukufu wa Mungu iko ndani yako, iko juu yako. Watajua huyu si wa hapa. Wakauliza Petro, si ni wewe ndio ulikuwa pamoja naye? Petro akasema hapana. Akasema hata kusema kwake huyu mtu anaongea hivi hivi, vile vile anaongea, anafanana na yeye matamshi. Hata kutembea kwake ilionekana anatembea kama Yesu. Sasa wewe ni mtu wa Yesu. Kwa hivyo wakati umeamini kuna utofauti mwingi inaonekana ndani ya mtu. Ili wewe uweze kuishi katika upya, inajulikana kwamba huyu mtu ni tofauti, mwenendo wake ni tofauti, kuongea kwake si wa hapa. Huyu mtu ameamini Yesu, huyu mtu ana Yesu ndani yake, kwa sababu ni tofauti, ni mtu mwingine anaishi. Kwa hivyo lazima uishi tofauti, sio ule wa kale unaishi kwa sababu Yesu amekuokoa. Wewe ni mwingine, wewe ni tofauti. Utu wetu wa kale, yale tuliyofanya tunaacha na tunapata upya ya uzima kupitia kwa Kristo Yesu.
Sasa matunda ya Yesu inaonekana ndani yako. Maneno ya Yesu inaonekana ndani yako. Neno la Mungu linaonekana ndani yako. Matunda mazuri inaonekana ndani ya mtu. Yaani mambo mazuri, Yesu anasifiwa. Mungu anapata utukufu kwa sababu ya maisha yako. Vile unaongea, Mungu anapata utukufu. Mwenendo wako, Mungu anapata utukufu. Kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu. Kulingana na vile unaenda katika mwenendo wako. Na dunia itakujua ya kwamba umebadilika. Na kama bado wanasema bado, kwa sababu ile utu bado uko naye, ile maisha bado iko. Watakataa. Haleluya. Kwa hivyo Yesu anatupatia upya maisha nyingine tunaishi. Kama ulikuwa mchawi, umeacha uchawi wako. Kama ulikuwa mtukana, umeacha. Sasa unaishi kwa maisha nyingine ambaye si ya kutukana. Unakaa unakuwa mtu mwingine tofauti kwa maisha yako. Unaanza kusifu Yesu na watu wanapata utukufu kwa ajili yako. Watu wanabarikiwa kwa sababu yako. Mungu anapata utukufu. Anainuliwa kwa sababu ya mwenendo wako imebadilika. Anasema ya kwamba huyu alikuwa hivi lakini sasa ni hivi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama katika jina la Yesu. Upya ya uzima. Sasa Yesu ako tayari kwa sasa kukupatia upya ya uzima. Upate maneno nyingine mpya. Unapata mapya, maneno mapya sasa inakuja. Unakuwa kiungo kingine mpya ndani ya Yesu. Unaanza kusema mambo ya mbinguni. Roho wa Mungu anaingia ndani yako, unaanza kuongea mambo ya ufalme wa Mungu. Unaanza kusema Mungu ni mzuri, Yesu anaokoa, tubuni dhambi zenu, maana Yesu anarudi. Unaanza kuongea mambo ya ufalme wa Mungu kwa sababu umepata upya ya uzima ndani yako. Nataka umwambie Yesu akubadilishe. Mwambie Yesu nibadilishe. Nataka kuishi katika upya nyingine ya uzima. Nataka nibadilike. Nataka niache dhambi nikaishi katika upya Yesu. Nataka nienende katika uzima wa milele. Yesu niongoze. Nikaenenda katika hiyo upya ya uzima, ukanipe utu nyingine mpya ili niwe safi mbele yako. Hakuna kama wewe. Nataka mtu ambaye moyo wake inavunjika mbele ya Mungu. Ni wakati wa nafasi yako sasa. Ni nafasi ya mtu kuongea na Kristo Yesu kwa ajili ya upya ya uzima na kwa ajili ya uzima wa milele ambaye inakuja.